Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Simba wao kama wenyeji ndio wamebakia na alama 3 na magoli 6 mbele ya Dodoma Jiji. Nipo na Mnandi hapa. Mnandi, Simba ushindi wa pointi 3 lakini pia na magoli ya kutosha. Ni wazi mbio za ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara zinaendelea kuwa ngumu, lakini ni ubora wa Simba ama ni udhaifu wa Dodoma Jiji?
Ubora wa Simba. Ukisema udhaifu wa Dodoma Jiji utakuwa unatukosea. Sababu Dodoma wakati tunamfunga goli moja pale Dodoma, amelalamika sana, goli lile sio, malalamiko kibao, ziaka kibao. Na leo asubuhi Mecky Simba na benchi lake lote la ufundi wameposti Instagram, tunaona kiklipu kikitembea wakiwa wanatuziaki. Mimi sichezi, mmetufungia geti. Kwa hiyo wameleta ziaka. Hiki kilichowapiga hapa kwa ajili ya kamdomo. Sio ukileta kamdomo lazima tukunyooshe.
Kwamba Dodoma walikuwa na mdomo.
Kamdomo kamewaponza. Ile ziaka ya dabi wakaanza kuileta ziaka kabla ya mechi. Wangeziaka baada ya game ilivyoisha hapa, pengine wangepigwa goli mbili au goli moja.
Kulikuwa kuna clip kweli zinaendelea kwamba
Nimeiona ile. Sasa ile ule mdomo sasa tumeuona toka asubuhi. Kwa hiyo hapa wamepewa sasa dawa yao. Simba hataniwi, Simba hanyatiwi, Simba sio kunguru, Simba sio pusi. Sawa, Simba ni Simba tu.
Mechi ya kwanza mlipata ushindi lakini ilikuwa ni mchezo mgumu sana tofauti na wa leo hii. Hasa tofauti ilikuwa wapi? Kwa namna ambavyo umetazama Dodoma Jiji, Mnandi.
Simba muda ule ndio kwanza ilikuwa na 2% ya kujipata. Sasa hivi Simba ina 60% ya kujipata. Kwa hiyo unaona utofauti. Na ndio maana hata ndugu zetu wameenda kuvunja kitaza pale kwenye geti kuu. Geti halifunguki.
Mnazungumzia nani?
Si hao nyuma mwiko wa kula futari jana?
Wamevunja kitasa kipi?
Si wamevunja kitasa cha geti kuu pale? Watu wanatangaza tumeenda na mbuzi. Sio tuende na mbuzi pale machinjioni. Yaani wanatafuta sababu ambaye hazina maana. Eti wamekuja na mbuzi. Mbona kwenye zile clip hatuoni mbuzi? Tunaona magari tu alokaa pale, magari yao madogo wameweka getini. Tunaona mabausa, tumeona askari. Hasa mbuzi nani pale?
Mnandi, kiwango cha Elie Mpanzu Kibisawala kimeendelea kuimarika siku kadri siku ambazo zinazidi kwenda. Binafsi kwa upande wako umemtazama Elie Mpanzu katika mechi ambazo amecheza dhidi ya kikosi cha Simba. Ni mchezaji wa aina gani? Na haswa kwa namna ambavyo anacheza, ni mchezaji ambaye ataifikisha Simba katika nchi hadi
Yule mchezaji ni hatari sana. Yule mchezaji saizi mimi nikisikia anacheza Man City, Liverpool, sawa, Bayern Munich, Real Madrid, Barcelona, sio Simba Sports. Lakini leo unamuona anacheza Simba Sports. Yaani yule akikwambia tutangulishane, ile nitangulishe twende kwa mjomba, ili tukakutane kwa mjomba. Hiyo baba, tuondoke hiyo. Unakumbuka ule beki wa Azam alikaa chini, anatweta kama chura anatoka kwenye maji akikaa nje pale. Anavotweta, huyo ndio Elie Mpanzu. Semaji letu limempa jina kwamba yule ni volcano, lakini mimi nimempa jina yule ni wifi ya nchi.
Volcano. Elie Mpanzu.
Ile ni wifi ya nchi. Ukiandika tu neno ubaya ubwela ndo password yake. Ah, wewe unagusa tu.
Kwa namna ambavyo Simba inacheza, Jean Charles Ahoua, namba zimeendelea kuongezeka. Ni wazi tunaweza kutabiri makubwa hadi mwisho wa msimu. Aliyoyafanya Stephane Aziz Ki msimu uliopita ndio anayoyafanya hivi sasa Jean Charles Ahoua. Mnandi, tunaweza kusema kwamba ni MVP mtarajiwa.
Ni MVP kutoka Ivory Coast, lakini kwa mara nyingine msimu wa pili MVP akiwa kwenye ardhi ya Tanzania, alafu akiwa kwa watawala wa mpira Tanzania, Simba Sports Club, mnyama mkali, anaenda kuwa MVP na anaenda kuchukua mfungaji bora, top scorer. Tuzo mbili zoandaliwe wale.
Kuna watu ambao wapo nyuma yao na wanafanya vizuri, akina Prince Dube, akina Clement Mzize.
Hao wote hao pilipili hizo zisiowasha, pilipili hoho hizo. Wewe pilipili hoho umeona inawasha?
Umemtabiria makubwa.
Nakwambiaje? Apewe tuzo yake mapema. Nishai kutangaza muda mrefu tu. Jean Charles Ahoua, Mchina wa kwanza kucheza kwenye ardhi ya Tanzania. Apewe tuzo yake mapema. Sawa? Top scorer, MVP na kiungo bora. Yaani yeye kiungo bora atagombania yeye na mwenzake Elie Mpanzu. Kiungo bora wa msimu.
Ni wazi aliyofanya Stefan ndo anafanya hivi sasa kwa msimu huu. Kwa kuwania hizo tuzo zote ambazo.
Stefan Aziz Ki. Stefan Aziz Ki anabahatisha tu. Stephane Aziz Ki alikuwa anatafutiwa tu. Lakini kwa msimu uliopita MVP wangu mimi alikuwa Feitoto. Faisal Salum mimi ndo kwangu alikuwa MVP, lakini kwa Aziz Ki alikuwa anatafutiwa. Huyo hapo hata msimu huu unamuona ana namba zake sio mbaya kwa sababu wanacheza nao mashamba yao ya kukodi. Wanavuna tu saizi. Sasa ngoja sasa wamekataa kucheza na Simba tarehe 8, Simba atangaze ubingwa juu yao. Sasa wameakanyaga wanakuja kutupigia gwaride.
Kibu Dennis baada ya kutoka muda mrefu sana bila kufunga, hatimaye leo hii amefunga na akajisafisha. Pengine Kibu ni kama amezaliwa upya, tunaweza kutumia neno hili.
Wao wanajifanya wajanja sana huko nyuma, wanafunga funga kamba. Sasa tuwaambie wachezaji wetu wote tunaanza kuwafungua saizi viunzi. Wote tukifika tarehe mpya itakayotangazwa, mzee Mpili ashai kulalamika hatuchezi, hatuchezi. Ushawahi kuisikia ile clip yake?
Hatuchezi.
Hatuchezi. Mwaka huu ile atalia mara mbili.
Unamaanisha Kibu alifungwa?
Kibu alifungwa. Kibu Elie Mpanzu alifungwa, lakini wote tumewafungua. Steven Ndese Mukwala steka refu kuliko goli amefungwa. Sawa, tumewafungua wote sasa hivi wanafunga. So unamuona sasa hivi ana goli 9.
Na waliowafunga ni wakina nani?
Si ndio hao wachuchezi hatuchezi, walifunga wachezaji wetu. Sasa sisi tunawafungua, sasa tunamwambia tarehe walosema kwamba ikitangazwa wao hawaleti timu, tutaona wataleta timu ama hawaleti. Kama wasipoleta timu sisi tunapewa pointi 3. Sisi tunataka waje kwa sababu mechi ya kwao. So wamekataa mwezi wa Ramadhani. Sababu wao washazoea nyuma mwiko kwenye vitunguli. Mwezi huu tunguli hazifanyi kazi, wanataka mwezi wa Ramadhani upite, waje kipindi ambaye mashetani wamesharudi kwenye 18. Tunawaambiaje? Hiyo mechi wao watakuja kutupigia gwaride kama Kagera Sugar alivyotupigia gwaride. Katufunga hakika tupigia gwaride.
Wanasema huu ni mchezo ambao iki kipigwa alistahili Young Africans. Kwa hiyo unaungana na hao ambao wanasema hivi.
Yani sio mpaka niseme naungana nao. Hata wewe mwenyewe tu ukiangalia tu kwamba sisi tulifunika faili letu, tumeshakamilisha kwamba walikuwa wanakula goli 8. Sasa leo tumelifungua da, zimeondoka namba ngapi? Namba 2. 6 zile pale. Hizi goli wao wamepewa nusu kaputi. Sio zao hizi. Hao wenyewe walikuwa wanakula chuma 8 na ndio maana wameenda kuvunjia funguo ya kitasa, wamevunjia getini pale.
Lakini Magoli aliibuka akasema hatuchezi mechi hata moja hadi waliofanya vile vitendo waadhibiwe.
Geti kila kifunguliwa alifunguki.
Imeonekana leo zidi ya Dodoma Jiji.
Taarifa za ndani sisi tunazo kwamba hawa vyamba mkumbe wanaenda kula lungu kubwa sana. Ile futari waliokula jana ndio hitimisho yao, inawezekana viungo vya mwisho wa siku ile futari watakuwa na futuru maji.
Ukiwa unamaanisha nini?
Kuna tukio kubwa sana litatokea, wewe tulia hivyo hivyo. Sawa, hiyo ya chini ya carpet nakupa. Rais wa TFF bwana alitoka hapa. Alienda kule kwenye uchaguzi wa wajumbe wa nini wa CAF, lakini umemwona rais wa vilabu alikuwepo kule.
Wallace Karia. Wakafu.
Alikuwa anasimamia futari. Ulimuona kule? Rais wa vilabu Akaonekana huko anasimamia futari na hapa alionekana hapa KMC kwenye mechi yake dhidi ya Coast.
Alionekana KMC.
Si ulimuona hapa kwenye mechi ya FA juzi? Alikuwepo hapa. Lakini kule ulimuona? Yes, kiongozi huyu wa vilabu Afrika. Hasa anakosaje kwenye mashindano yana yule aliyomteua yupo kule kule. Maanake kamdharau, kampa cheo ambaye hakina maana. Cheo kile kama mimi ningekuwa nishakivua saa hizi.
Mbio za ubingwa Mnandi zimekuwa ngumu sana. Ni alama moja ambayo hivi sasa tunazungumzia tofauti mbele ya Young Africans. Ni wazi ligi ni ngumu hivi sasa msimu huu na dabi bado haijachezwa.
Na ndio maana hawa wanatumia kila mbinu ili mradi kwamba hii mechi ipitishwe pitishwe, ikiwezekana kama vipi isichezwe. Yaani hawataki kucheza na sisi mechi ya pili. Sababu sisi lengo letu tutangaze ubingwa juu yao. Sababu tungewapiga saa hizi tayari tunapiga hesabu sisi tushawazidi pointi 2, tumekaa juu. Sawa, lakini wanaogopa kwamba tusitangaze ubingwa juu yao. Mimi nakwambia kwa Tabora hawachomoki. Kwa Azamu hawachomoki. Yaani sisi binafsi sisi tuko tumelala kwenye majamvi, Simba bingwa msimu huu.
Na mechi zilizobaki, ipi mechi ambayo inakupa wasiwasi sana ukiachana na Young Africans?
Kwetu sisi sina mechi nyingine ngumu kwa sababu wao Singida au watapigwa kipigo cha takatiki pengine kuliko walichopigwa wao wa Dodoma wale. Wale si ndio ndugu zao wale. Sasa ifanya wale ndugu zao, wale ndio tutawapiga kwa roho mbaya kweli kweli wale. Yaani hatuna hata huruma nao wale. Wao wameweka wachezaji 7 benchi walivyocheza na ndugu zao. Tunataka wapange wote tena ikiwezekana na wale benchi la ufundi wote waingie.
Ni wazi unawatoa shaka mashabiki wa Simba kuhusiana na ubingwa msimu huu.
Ubingwa upo. Tukishachukua ubingwa ndugu zetu wanagombania tofali pale Jangwani. Tena ikiwezekana huo ubingwa tupate hapa hapa mwezi wa Ramadhani ili mradi wasimalize kufunga. Wafungulie. Hii kwa lazima watafungulia na wao waliofunga mwezi wa Ramadhani watafungulia. Wataanza kugombania tofali pale. Wewe utawaona wavae kwenda kula futari. Atamuita nani engineer futulishe pale? Yeye mwenyewe atakuwa yupo hapo.
Mechi ya kwanza dhidi ya Dodoma Jiji alionekana maneno mengi sana kwamba Dodoma wanaviashiria na timu nyingine ambazo zipo katika ligi kuu soka Tanzania bara, na Mecky Maxime aliibuka na kuongelea maneno mengi sana kwenye ule mchezo. Pengine mchezo huu uliofuata ambao tunazungumzia huu wa leo duru la pili, ni wazi Mecky Maxime amekutana na Simba ambayo imejipata, tunaweza kutumia kauli hiyo.
Nataka kauli yake aongee. Kule alilalamika lile goli moja, oh, bibi Mbeleko Simba kabebwa na leo Simba kapakatwa. Kule Dodoma tumebebwa, hapa KMC tumepakatwa. Tunataka kauli yake, si kamdomo ndo tunavitaka. Ukileta kamdomo lazima tukunyooshe. Walileta kamdomo wale nani wale kutoka kule wa makilikili wale. Unadhani unawapata wale? Wale makilikili wakaja hapa kala ngapi? So walikula 6. Nyinyi mmefungwa 5 na watani zenu. Nyinyi mna timu. Wakaja hapa wamekula 6, wanaangalia mlango wa kutokea uko wapi. Wale waliokuja na mabausa wamefika pale, ambia mabausa kalindeni baadhi, hawaingii ndani. Wamepigwa chuma 3, wamerudi mabausa wote hawajawakuta nje. Wamekuta basi tu. Huo ndio ubaya ubwela.
Pengine mechi za Dodoma na Simba zinakuwaga ngumu sana.
Sisi Dodoma hana matokeo mazuri kwetu, sisi tunapiga tu. Pamoja na jeuri yake yote, sisi tunapiga tu. Dodoma anakamfunga lini Simba Dodoma? Dodoma ana jeuri ya kumfunga Simba.
Mechi ya mwisho ilileta mashaka kuelekea mechi ya leo. Pengine kwa namna watu walivyoitazama na watu walibukia sana marefa kuhusiana na ile penalti ambayo alipata Simba Mnandi.
Si ndio maana zile lawama lawama nyingi, Simba anashinda kwa ubora, Simba ashindi kwa mipango. Hao wenzetu wanaosema kwamba wao bora Tanzania na wamehitimisha miaka 90, wamekuja pale wamehitimisha kombe mara 30, wako wapi sasa hizi? Si wanasuka mikeka kwenye mabwawa kule. Mikeka ishakamilika jana wanafutulisha watu. Hiyo ndio kazi wanayoiweza wao. Sio mpira, mpira ni sisi. Watu hawajui timu, hii timu ya makuli.
Sio timu ya mpira. Walibeba wazee wetu tupate uhuru. Na tumefanikiwa uhuru tumepata wa nchi. Na ndio maana wamepewa mwenge kope. Wewe mtafute mshabiki wa nyuma mwiko muulize yule mwenge umefikaje pale kwenye logo, atashindwa kukujibu. Yeye anauona mwenge anaja timu ya wananchi. Hiki kikundi cha wauni kwenye nchi. Tuna mwenge wa rangi moja.
MNANDI, neno moja kwa mashabiki wa Simba kwa namna ambavyo Simba ipo hivi sasa katika ligi kuu soka Tanzania bara, kina mwenendo ambao unaendelea.
Niwaambie tu wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba, huu ni wakati sasa wa kuendelea kupambana na viongozi wetu jino kwa jino. Tuna vita kubwa. Yaani tuna vita kubwa kama ya Urusi na Ukraine. Hii ni vita nzito sana kuliko ile ya kule Goma. Ile ni nyepesi sana. Hii tuliokuwa nayo sisi ni nzito kwa sababu tunafanyiwa shida mpaka na wakuu wa mikoa kwenye nchi hii. Yaani Simba kama sio Mtanzania anaonekana msaliti, yani sio mchi hapa kaja kuvamia. Hii manake ni vita nzito. Kwa hiyo niwaambie kwamba tupambane kuhakikisha tunachukua mataji yetu mawili ambayo tumepoteza misimu mitatu iliyopita, lakini pia tunahakikisha msimu huu ndio mwaka kuleta kombe la shirikisho barani Afrika. Al Masry kabla hajacheza na Simba tayari kashatimua kocha na kocha mwingine. Na hiki kipigo cha leo, sawa, ili panchi begi leo la Dodoma tulopiga tayari yeye ni salamu kwake yule kocha mpya tunaenda kumfukuzisha yule.
Shukrani MNANDI.
Asante sana.